Huhali gani mwanafamilia mwenzangu wa Daily News Digital, mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti, kwa mara nyingine tena na kuletea sehemu ya pili ya utoaji taarifa katika mkoa wa Arusha, ambapo inatoka katika kituo jumuishi cha utoaji haki katika mkoa huu, ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha inayosikiliza shauri la uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya. Na katika sehemu hii ya pili ni mwendelezo wa ushahidi wa shahidi watatu wa upande wa utetezi ambaye ni mshtakiwa namba 1 katika kesi Lengai Ole Sabaya. Sasa katika kuendelea kutoa ushahidi wake, mshtakiwa huyu namba 1 amejikuta akitokwa na machozi hapa mahakamani, na hiyo ni mara baada ya wakili wake Moses Mauna kumuuliza anasemaje juu ya ushahidi wa shahidi wa Jamhuri, shahidi wa 13 ndugu Ramadhan Juma aliyousema hapa mahakamani kuwa mshtakiwa huyo namba 1 Lengai Ole Sabaya alikuwa anamiliki genge la kihalifu. Akijibu hoja hiyo, mshtakiwa huyu namba 1 Lengai Ole Sabaya ameieleza mahakama kuwa ndugu Ramadhan Juma asifanye kazi ya siasa kwa lengo la kumsingizia na kumkandamiza. Sabaya anasema ameyaweka maisha yake rehani kwa kufanya kazi za serikali mpaka kutumiwa watu kwa lengo la kutaka kumuua. Hivyo ndugu Ramadhan Juma afanye kazi ya serikali kama inavyomtaka na sio kushirikiana na wafanyabiashara pamoja na mtu anayedhani Sabaya alimkwamisha kupata ubunge wa Hai. Lengai akiwa anataka kuendelea kujibu, ghafla akajikuta anatokwa na machozi, kitu kilichopelekea kukaa chini ya kizimba huku akiwa ameinamia chini. Ndipo wakili wake Moses Mauna akaieleza mahakama kuwa anaomba mshtakiwa huyo namba 1 ambaye ni shahidi watatu wa upande wa utetezi aweze kupata mapumziko ya dakika 5 na akili yake iweze kukaa vizuri ili aweze kuendelea na ushahidi huo. Hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akatoa mapumziko hayo kwa mshtakiwa huyo na mahakama kwa ujumla, na mara baada ya dakika 5 kuisha, shauri hili likaendelea kusikilizwa kwa ushahidi wa shahidi huyo wa tatu wa upande wa utetezi ambaye ni Lengai Ole Sabaya, pia ni mshtakiwa namba 1 katika kesi hii. Sabaya aliporejea akaieleza mahakama kuwa shahidi wa 13 wa upande wa Jamhuri huyo huyo ndugu Ramadhan Juma ni muongo na alichokifanya ni kuacha taaluma yake ya upelelezi na kuchukua siasa za Hai kuzileta hapa mahakamani. Hayo ameyasema mara baada ya kurejea ushahidi wa shahidi wa 13 aliposema hapa mahakamani kupitia upelelezi wa shahidi huyo hapa mahakamani alibaini kuwa Lengai Ole Sabaya hakuwa na mawasiliano mazuri na mkuu wake wa mkoa. Sabaya anasema hilo lingethibitishwa hapa mahakamani na shahidi namba 1 wa upande wa Jamhuri ambaye ni katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro, kwa kuwa shahidi huyo ndio ana maelezo hayo yote. Pia shahidi huyo Renatus Dismas alipokuja hapa mahakamani hakuyasema hayo. Pia mshtakiwa huyu Lengai Ole Sabaya ameieleza mahakama kuwa magari matatu ambayo inasadikika aliyatumia katika siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 yeye hayatambui na hajawahi kuyatumia. Sabaya anasema ushahidi wa magari hapa mahakamani umeletwa na mlinzi wa mfanyabiashara Francis Everest Mroso, Peter Besti Marangu, ambapo Marangu pia ameieleza mahakama kuwa ana shida ya macho kwa takribani ya miaka 6. Hivyo Sabaya anaeleza mahakama kuwa shahidi huyo bwana Peter Marangu asingeweza kuyaona magari hayo kutokana na shida hiyo ya macho. Sabaya akaiomba mahakama kuwa isichukulie maanani ushahidi wa mashahidi hao wa Jamhuri kwa kuwa haukidhi vigezo vya ushahidi. Lakini pia Sabaya akaeleza mahakama kuwa anashtakiwa na tuhuma nyingi hapa mahakamani kutokana na watu watambue kuwa yeye amekwisha, lakini pia kumchafua kwa mheshimiwa rais. Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili ya taarifa hapa mahakamani kama nilivyokujuza. Ukitaka kufuatilia taarifa ya tatu kupitia hapa hapa Daily News Digital, cha kufanya subscribe channel yetu kisha gonga kengele ili upate notification ya taarifa ya tatu. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako juu ya taarifa hizi tunazokuletea katika jiji la Arusha, Tanzania kwa ujumla na mipaka ya nje ya Tanzania. Sisi ni Daily News, sisi ni HabariLeo, sisi ni Sunday News, sisi ni SpotiLeo. Kumbuka tu kesi hii ni ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake 6, ambapo inasikilizwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News. Asante, endelea kuwa nasi. Usisahau kuwa taarifa ya tatu inakuja kupitia Daily News Digital hapa hapa katika mkoa wa Arusha, katika jengo hili la utoaji haki hapa mkoani Arusha, ndani ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Bye bye.